Zanguni wanahabari, tumewaita tena leo siku ya pili, tukiacha press tuliyofanya siku ya tarehe 8, tumewaita tena leo ili kupitia nyie tuweze kuzungumza na Watanzania kuhusiana na maandamano yatakayofanyika kesho tarehe 15 hapa jijini Mwanza. Tumewaita ili tuweze kuwapa maendeleo ya maandalizi ya maandamano. Sasa na nijitambulishe, nilisema juzi kwa sababu huenda wengi hapa Mwanza hatufahamiani, inafaa nijitambulishe vizuri. Kwa majina naitwa Singo Kigaila Benson, ni naibu katibu mkuu wa Chadema upande wa Tanganyika. Sasa leo tutashirikiana na Sauti ya Watanzania katika jukwaa hili la kuzungumza nanyi na kupitia nanyi tuzungumze na Watanzania kuhusiana na kazi ya kesho, kazi ya maandamano ambayo ni kazi ya Watanzania. Sasa cha kwanza nataka niwape taarifa ya maandalizi yalikofikia. Mpaka sasa hivi maandalizi yetu yako 100% yamekamilika. Jana tulifanya kikao na kata zote 37 za jiji la Mwanza, kata 19 za Ilemela na kata 18 za Nyamagana. Maandalizi yamekamilika. Tukitoka hapa tutaenda kwenye makata kwa ajili ya kuagana tu mahali pa kukutana kesho. Kwa hiyo hiyo imekamilika, lakini siku ile tumekutana tuliwaambia kwamba tumepeleka taarifa polisi kwa mujibu wa sheria. Sheria zinataka ukitaka kufanya maandamano au mkutano wa hadhara kwa chama cha siasa upeleke taarifa kwa kamanda wa polisi wa wilaya husika. Tuliwaambia siku ile kwamba tulipeleka taarifa kwa kamanda wa polisi wa wilaya ya Ilemela na wilaya ya Nyamagana, na bahati nzuri ni wataarifu kwamba jana RPC wa Mwanza alituita ili tukazungumza nao. Tulizungumza nao tukakubaliana njia zetu zile zile na barua zao za kukubali maandamano tunazo hapa. Tunayo hii hapa ni ya Nyamagana, ya OCD wa Nyamagana, ameandika na sahihi yake iko huku nyuma. Hii ni ya OCD wa Nyamagana, kwa sababu maandamano yanafanyika kwa njia tatu. Njia mbili zinapita kwenye wilaya ya Nyamagana na njia moja inapita Ilemela, na mkutano wa hadhara unafanyika Ilemela. Furahisha. Kwa hii barua ni ya OCD wa wilaya ya Ilemela, naye tumekubaliana na wote walikuwa kwenye kikao jana pamoja na RPC. Kwa hiyo cha kwanza, maandalizi ya maandamano yamekamilika na polisi tumekubaliana nao kwamba tutafanya maandamano yetu kama tulivyowataarifu. Si kawaida na si lazima kwa polisi akipewa taarifa ya maandamano au mkutano kwamba lazima aandike barua, kwa sababu taarifa yeye hatakiwi kukubali wala kukataa, ila kama anaona kuna sababu ya kutofanya, kimsingi ndio wanatakiwa waandike barua. Lakini tunawashukuru kwamba wameandika barua ya kuonyesha kukubali, na wamesema wenyewe kwenye barua zao kwamba kwa sababu maandamano ni kwa mujibu wa katiba na kwa sababu yameandaliwa kwa mujibu wa sheria, hawana namna ya kuyakataa, na msimamo huo ndio sawasawa kwa mujibu wa sheria, tofauti na zamani ambapo utaambiwa kuna taarifa za kiintelijensia. Lakini tulishawaambia Dar es Salaam, tuliwaambia jana hapa kwamba kama kuna taarifa za kiintelijensia zinazoashiria uvunjifu wa amani kwenye maandamano au mkutano, ni wajibu wa polisi, na ndio maana polisi anataarifiwa. Vinginevyo tusingekuwa tunawataarifu. Tunawataarifu ili waweze kulinda, waweze kuhakikisha hizo taarifa walizonazo wanazikabili. Kwa hiyo Tunaamini na tulikubaliana kwamba tutashirikiana kuhakikisha maandamano yanakuwa ya amani na yanaenda kwa salama. Dar es Salaam tulishirikiana nao vizuri sana. Sisi kama chama tumejiandaa, tuna mfumo wetu wa kujilinda, kwa sababu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu kila mtu, inakuwajibisha wewe ujilinde mwenyewe kabla ya kulindwa na vyombo vya dola. Na kama taasisi kubwa kama Chadema pia tuna mfumo wa namna ya kuweza kujilinda. Kwa hiyo tuna uhakika hakuna jambo litakaloenda vibaya. Kwa hicho ni cha kwanza nilitaka niwaeleze kuhusu utayari wa maandalizi, lakini pili niwaeleze kuhusu makubaliano na jeshi la polisi. Cha pili sasa ni njia ambazo tutapita na ambazo tumekubaliana na polisi. Niliwaambia tarehe 8 kwamba maandamano ya Mwanza tutatia tatu. Njia ya kwanza itaanzia Buhongwa. Tunaanzia Buhongwa stendi ya mabasi, panaitwa Buhongwa Center. Tunapita barabara ya Kenyatta, tutakwenda mpaka kwenye mzunguko wa mataa pale ambako tutakutana na ruti ya pili inayotokea Igoma, na tukifika pale tutasubiriana. Kama kutakuwa na ruti haijafika tutaisubiri pale ili ifike, tukiungana tutaenda Furahisha. Maeneo ambayo tutapita tukitoka Buhongwa, tutapita Mkolani, tutapita Nyegezi, tutapita Butimba, tutapita Mkuyuni, tutapita Igogo, tutapita Nyamagana, tutapita Isamilo mpaka tukaingie kwenye ile garden pale ya mzunguko ambako tutasubiri timu inayotoka Igoma. Sasa timu inayotoka Igoma nayo inaanzia Igoma Center, inapita barabara ya Nyerere, itakuja itapita Mandu, itapita Mabatini, itapita Nata, itapita Nyerere Plaza na itaingia kwenye mataa, itakuja kukutana na nyenzake hapo kwenye garden pale kwenye mataa. Tukiungana hizo ruti mbili zitakwenda Furahisha. Ruti ya tatu inaanzia Ilemela kanisani, inaanzia Ilemela kanisani, yenyewe itapita barabara ya Makongoro itakuja itapita Pasiansi, itapita Sabasaba, itapita Nyamanoro, itapita kona ya Bwiru, itapita Darajani na itaingia Furahisha. Hii ruti ya tatu hatutegemei tukutane nayo pale kwenye mzunguko, kwa sababu wao wanafika Furahisha kabla ya kuja kwenye mzunguko, lakini hizi zingine zote zinapita pale kwenye mzunguko ili ziungane ziweze kwenda Furahisha. Kwa hiyo hii ruti ya tatu, na tutawaeleza kesho kila ruti ni nani ataiongoza, kwa sababu viongozi wote wa Chadema watakuwepo. Mwenyekiti wa chama Kamanda Freeman Mbowe ndo atakayeongoza maandamano haya na mkutano kwa ujumla. Atakuwepo makamu bara Tundu Antipas Lissu, atakuwepo makamu Zanzibar Isa Saidi Mohamed, atakuwepo katibu mkuu wa chama John John Mnyika, wajumbe wa kamati kuu wote watakuwepo, na mwenyekiti wa kanda ya Serengeti Gimbi Doto Masaba ameshafika tayari. Kwa wajumbe wa kamati kuu wengi wako njiani, watafika leo na jioni tutakuwa nao, na kesho watapangwa kwenye njia mbalimbali kwa ajili ya kuongoza hayo maandamano. Kazi hii chama chetu tumeamua kwa niaba ya Watanzania ni kazi ya kufa na kupona, kwa sababu ni lazima serikali ya watu isikilize watu. Hatuwezi kuwa na serikali ambazo hazisikilizi watu. Serikali kwenye demokrasia iwe hafifu kama ya kwetu au demokrasia zilizokuwa, Serikali zinawekwa na watu, ni serikali za watu, lazima zisikilize watu. Tunataka serikali hii iwasikilize Watanzania katika ajenda kubwa mbili kwa sasa. Ajenda ya kwanza ni ajenda ya ugumu wa maisha. Kilio cha ugumu wa maisha hakichagui dini, hakichagui kabila, wala itikadi ya chama cha siasa, wala umri wa mtu, wala jinsia. Wote tunacharazwa viboko vile vile, make masoko yetu ni yale yale. Na ndio maana juzi niliwaambia hapa, CCM wao wanajidanganya. Wakati wa kampeni wanasema mtaisoma namba, wanadhani tutaisoma namba sisi, lakini tukimaliza uchaguzi na wenyewe wanashuka, tunarudi nyuma tunaisoma namba, CCM iko mbele kwa mbele. Na wenyewe wanaisoma namba sasa hivi, hawana soko lao, hawana umeme wao, hawana maji yao. Machinga wa CCM hawafanyi biashara maeneo yao tofauti, wote viboko ni vile vile. Ndio maana tunawaita kwamba njoni tupaze sauti kwa pamoja, ili serikali hii iweze kutusikiliza na iweze kuja na mkakati wa dharura wa makusudi wa kupunguza ugumu wa maisha, ili Watanzania waweze kumudu milo miwili, marake mitatu walishaga sahau siku nyingi, angalau wamudu hiyo miwili basi. Kwa hiyo hiyo ni ajenda ya kwanza. Ajenda ya pili tulishawaeleza, na mimi narudia tu ili iweze kuwa kwenye kumbukumbu zenu na kumbukumbu za Watanzania, na ndio sababu tunamuita kila mtu. Na mimi kwenye hili niwapongeze Sauti ya Watanzania. Sauti ya Watanzania ni taasisi ambayo imejibainisha ni sauti ya Watanzania kweli. Tumekuwa nao Dar es Salaam kwenye maandamano, tunao sasa leo hapa kwenye press hii, na tutakuwa nao kesho kwenye maandamano, na tutakuwa nao kwenye mkutano wa hadhara. Niwapongeze sana Sauti ya Watanzania, niwaambie Dokta, hongereni sana kwa niaba ya wenzenu wote, hongereni sana, kwa sababu tunataka jamii ya Watanzania inayounganika katika mambo ya msingi. Na mimi ajenda ya pili nimesema, ajenda ya pili tunataka serikali iwasikilize Watanzania kwenye miswada mitatu ambayo walipeleka bungeni, walishamaliza bungeni bila kusikiliza maoni ya Watanzania, sasa iko mezani kwa rais. Mtu atauliza, na juzi mliuliza, kama wabunge wameshamaliza, sasa mnaweza kufanya nini? Rais akitaka kusikiliza maoni ya Watanzania, anachoweza kufanya ni kuacha kusaini miswada ile ili iwe sheria. Anaacha kusaini. Mmoja asubuhi nilikuwa nahojiana naye akaniambia, sasa akiacha kusaini si maana yake mnarudi kwenye sheria za zamani, nyie mnaona ipi bora kati ya zamani na sasa? Nikasema akiacha kusaini anatakiwa airejeshe kwa Watanzania ili tupate maoni ya Watanzania, tukubaliane iandikwe upya. Wakiamua kuacha kusaini na wakaacha kuirejesha ili tuandike upya, kitakuwa ni kiburi cha kawaida tu, kitakuwa ni kiburi cha kawaida, kwa sababu hawezi kuacha kusaini halafu akaacha kuwa na sheria sasa akaamua tunarudi kwenye sheria za zamani. Akiacha kusaini, maana yake atakuwa amesikiliza maoni ya Watanzania, atatakiwa arejeshe iandikwe upya kwa kuzingatia maoni ya Watanzania. Hicho ndicho ambacho tunakisema. Na wakisaini, maana yake atakuwa ameamua kupuuza maoni ya Watanzania. Huo ndio ukweli. Maana lazima tuwaambie. Na sasa mtu atasema sasa mtafanyaje? Huwa mimi nawaambia, na juzi mwenyekiti alisema tutaendelea kupambana, lakini tutavuka mto tukifika darajani. Hatuwezi kwanza kuvuka mto hapa. Sisi tunawaambia wasisaini. Sisi tunawaambia waje na mkakati wa dharura wa kupunguza ugumu wa maisha. Kama hawakufanya, tunaruka daraja, tunavuka mto tukifika darajani. Iko namna hiyo. Kwa hiyo hizo ni ajenda. Ajenda zetu ni mbili Zinajulikana na ziko hivyo. Sasa kitu ambacho nadhani ni cha msingi sana, mimi nitoe wito kwa Watanzania. Cha kwanza, maandamano haya Chadema tumeamua tuyaandae kwa niaba ya Watanzania wote wanayeteseka. Maandamano haya hayalengi kuwa maandamano ya Chadema peke yake. Maandamano haya ni ya kila Mtanzania mpenda haki na anayeumia. Tunawaalika taasisi zote waje tuungane. Watanzania wote bila kujali vyama vyao waje tuungane. Vyama vya siasa vyote waje tuungane, kwa sababu vyama vya siasa ni taasisi ambazo zimeanzishwa kwa ajili ya kusemea umma. Umma ukiwa kwenye shida unahitaji vyama waweze kuwasemea, wanahitaji taasisi za kuwasemea. Vyama vya siasa, viongozi wenzangu wa vyama vya siasa, niwaambie, tunaweza kama vyama tukawa tunatofautiana itikadi, tunatofautiana sera, tunatofautiana ilani za uchaguzi na namna ya kuendea mambo. Vyama vya siasa kwa maoni yangu ni sawasawa na timu za mpira zilizo daraja, zilizo ligi kuu. Ni sawasawa na timu za mpira ambazo ziko ligi kuu, lengo lao ni kuchukua kombe wakati wa mashindano. Swala la uwanja ni swala la timu zote. Haiwezekani sisi tuko kwenye uwanja tunasema tupande nyasi, kuna mwingine anasema tupande miba. Haiwezekani. Kwa ningetegemea vyama vya siasa tusimame pamoja, tuwasemee Watanzania kuhusu serikali kupunguza ugumu na gharama za maisha, na waje tushirikiane hapa. Lakini vyama vya siasa tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunayo tume huru, huru kweli, tunazo sheria bora za uchaguzi na tuna sheria nzuri zinazosimamia vyama vya siasa ili kujenga demokrasia. Huo ni wajibu wetu. Hauwezi kuondoshwa kwamba kwa sababu kuna chama kinaamini hivi na hiki kinaamini hivi. Tunaamini tunavyoamini, lakini haya mambo ni yetu wote. Kwa mimi wito wangu kwa Watanzania, wito wangu kwa taasisi mbalimbali, wito wangu kwa vyama vya siasa ni kwamba kazi hii ni ya kwetu wote, waje tuifanye. Kesho tunafanya maandamano ya amani hapa Mwanza. Tunaanzia hizo njia tatu nilizosema. Tukimaliza kesho tarehe 15 tunakwenda Mbeya tarehe 20 Mbeya. Tukimaliza Mbeya tarehe 27 Arusha. Karibuni wote na niwashukuru sana kusikiliza.